Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Simba baada ya kuachana na kocha Pablo, bwana, CV za makocha mbalimbali zinatua sana sana kila baada ya saa, basi CV ya kocha inaingia katika email ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Eh? Kila baada ya saa.
Yes, kila baada ya saa CV ni nyingi kweli kweli. Sasa tumemtafuta hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kufahamu mengi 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 kwamba hivi sasa nini wanakitazama zaidi.
Usajili bado hatujaanza rasmi hivi sasa, bado tupo tumeelekeza jicho letu kubwa kwenye kusaka kocha wa dunia, kocha bora, kocha ambaye ya Simba kufikisha malengo yetu. Kwa hiyo macho ya kila kiongozi wa Simba hivi sasa ni kwenye kusaka kocha. Tukishampata kocha ndani ya wiki hizi mbili, ndipo ambapo tutaanza sasa mipango ya kukaa na kocha na kumwambia unataka wachezaji wa aina gani ama una wachezaji wa aina gani ambao unaamini wanaweza kutusaidia. Mapendekezo ya mwalimu aliyoondoka jumlisha mapendekezo ya mwalimu mpya ambaye amekuja, ndiyo ambayo yatatupa mwanga na taswira, yani aina gani ya wachezaji ambao tunakwenda kuwasajili. Kwa hiyo hivi sasa niwaambie tu wana Simba ya kwamba watulie, wawe watulivu, tunatafuta kocha. Tukishapata kocha sasa tutaanza kuangalia nani aje kusaidia kutufikisha pale ambapo tunakusudia. Huwezi kuanza kufanya usajili hivi sasa Paul Mkai, wakati bado hujapata mwalimu, hujapata kocha, hujapata kiongozi wa timu. Kwanza tupate kiongozi wa timu, alafu kiongozi wa timu atashirikiana na sisi kuangalia ni wapi tunatafuta wachezaji kwa ajili ya kufanya mipango yetu.
Na huyo kocha wa dunia huyo, pengine katika CV ambazo mpaka hivi sasa zimefika katika meza ya CEO wa Simba, amepokea CV za makocha wangapi Ahmed Ally?
Kila baada ya lisali moja tunapokea CV moja kutoka kila pembe ya dunia. Nikuhakikishie tu kwamba tunapokea CV nyingi sana sana, na hii si kwa sababu kuna uhaba wa ajira duniani, sababu ya ukubwa wa Simba. Kila kocha angependa kuja kuifundisha Simba, tena makocha wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tunapokea maombi mengi, tunapokea simu nyingi za mawakala ambao kila mmoja anasema nina kocha mzuri, nina kocha mtaalamu, lakini hatuingii kwenye pressure ya simu hizo wala ya CV hizo. Tutakaa wanasimba, tutaangalia nani anatufaa, na tunaweza tukapata kocha out of hizo CV ambazo zimetumwa, kwa sababu hata sisi tunafuatilia mpira, tunafahamu Afrika Kusini kuna kocha gani mzuri, tunafahamu Sudan kuna kocha gani mzuri, tunafahamu Ulaya Magharibi kuna kocha gani mzuri. Kwa hiyo kocha ambaye atakidhi vigezo ambavyo Simba tunavitaka, tutamuita, tutamwambia ofa yetu ni kadhaa, ndio tufanye kazi. Lakini zingatia kwamba kocha ambaye anakuja Simba Sports Club ni kocha wa viwango vya dunia, ni kocha wa dunia, kwa sababu tuna malengo makubwa ambayo tunahitaji kocha mzuri wa kuja kutuvusha.
Lakini huyo kocha wa dunia huyo, manake hata Pablo pia amefundisha vilabu mbalimbali Hispania huko. Sasa ukisema kocha wa dunia hapo ni kama aina ya Pablo.
Hata Pablo ni kocha wa dunia na kwa sisi Simba Pablo hajafeli wala hajashindwa, bali tumeshindwa kufikia malengo kwa sisi sote wawili. Sasa kama hamfikii malengo, hakuna sababu ya kuendelea na huo ushirika, na ndio maana tukaamua kuachana kwa amani, kuachana kwa makubaliano ya pande zote mbili, na kwa kutambua kwamba ama kwa kudhihirisha kwamba Pablo ni kocha wa dunia. Tazama ofa zinavyomiminika kwake hivi sasa, kila klabu inamhitaji Pablo, ni kwa sababu ni kocha mkubwa. Lakini kuna wakati mwingine kocha mkubwa, kocha mzuri anashindwa kufanikiwa akiwa na timu fulani. Kwa hiyo ndio maana tukaona ni bora tuachane, ili kocha akatafute sehemu ambayo atafanikiwa zaidi, na Simba tafute mtu ambaye atatusaidia kufanikiwa zaidi.
Na huyo anayekuja huyo atafanyia kazi ripoti ya kocha Pablo ama vipi hapo? Na ripoti ya Pablo imegusia maeneo gani na maeneo gani?
Kocha anayekuja lazima atapewa ripoti ya kocha Pablo, ataisoma, alafu ataangalia na yeye wapi aboreshe zaidi, wapi ripoti ya Pablo imegusia, inabaki kuwa siri ya Pablo pamoja na viongozi wa klabu ya Simba.
Tumalize hili Ahmed Ally, vipi juu ya tetesi hizi za Farid Mussa kwamba Mmemalizana na mpo katika rada za kumhitaji mchezaji huyu.
Ni kipindi chake hiki cha tetesi, mengi yatazungumzwa na wengi watazungumzwa, lakini ukweli ni kwamba Simba jicho letu liko mbele zaidi kuleta watu ambao watatuvusha kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa hiyo huwezi kumchukua mtu ambaye kwanza hana hata experience ya hiyo michuano ya Afrika, maanake ni kwamba anakuja kupiga mark time tena na mwisho wa siku mtaishia pale pale. Kwa hiyo focus yetu ni kuangalia mbali zaidi, nani anakuja kutusaidia, sababu wachezaji tuliokuwa nao Simba hivi sasa, tukisema tusajili mchezaji mwingine yoyote, tukiingia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kutoka robo fainali kwenda sehemu nyingine, ni lazima tulete watu wa quality ya nusu fainali kwenda mbele. Kwa hiyo jicho letu liko mbali sana. Hawa wanaozungumzwa wa ndani ni wachezaji wazuri, ni very top class player, lakini Simba tunahitaji kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo yote kwa yote, Farid Mussa kamwe kutua Msimbazi.
Anaweza akatua Msimbazi, anaweza, ni mchezaji mzuri sana amekulia kwenye misingi mizuri ya soka pale Azam FC. Mwalimu pia akasema anahitaji winga wa aina ya Faridi, basi atakuja kufanya kazi, lakini jicho letu Simba Sports Club liko mbele ya Faridi hapa.
Bwana, sawa sawa, maneno hayo ya Ahmed Ally, meneja wa mawasiliano na habari wa klabu ya Simba. Bwana, hili la Pablo kuandika ripoti inawezekana ile? Inawezekana ameshaiandika ripoti, lazima.
Lazima. Sijui hata hizi klabu za chini chini, lakini always yeah, lazima ataweka assessment yake na anaweza akasusa, but very professional.
Hata kama ameondoka vibaya pengine umekatisha safari yake na susa kuandika ripoti. Utanifanya nini?
Lakini nyingine ni ile ambayo inaenda inaandika hadi inaataki viongozi ya sasa nyi wenyewe mtaamua, itaataki wachezaji, atashauri fulani hana discipline, hamtaweza kwenda naye mbali hivi hivi, ataliweka hapo pap lile kila.
Atafunguka, yani ataweka kila kitu. Sema hii bwana, hii ripoti ya Pablo mimi naona kama changa la macho.
Hapana, lazima andike, lazima andike, apige assessment yake ya msimu ulivyokwenda, kwa nini labda tumekosa hiki.
Changa la macho hii.
Atasema maandalizi ya kitu fulani hayawi proper, ya hivi safari haziwi proper.
Yaani ero mimi ambacho nakisimamia ni hiki. Ambagile upo Job Mkai hapa. Sisi hatujaridhishwa na kile ambacho ulikuwa unakifanya.
Aha. Ah.
Haujatufikisha pale ambapo tunataka kufika. Ripoti yako sitatusaidia nini?
Sasa na yeye kweli nimekuelewa Ahmed, na ripoti yake itatoa majibu sana ya kuwajibu wale mawazo wanaofikiria.
Hauna uwezo wa kuipeleka klabu hii tunapotaka iende. Si ndio tutaitupa, tutaiweka pembeni.
Na yeye vile vile, hiyo shauri yao. Lakini yeye na yeye ataeleza vile vile sababu za kwa nini na sisi anasema mambo yenu ya kuleta waganga klabu yetu usiku wachezaji wangu hawalali hivi hivi.
Huo ni mfano lakini au?
Unajua mara zote hakuna kocha anaridhika kufukuzwa. Sijui, yani yule kocha ambaye 100% bila yeye hata kama amefungwa mechi 7 mfululizo bila yeye hata anaweza akaresign, lakini vile vile ataelezea kutoridhishwa kwake na uendeshwaji wa timu.
Labda resign.
Yaani mara nyingi sana kocha kusema dai bwana nyie mmenipa kila kitu, wachezaji wangu wamenipa discipline, wamenipa juhudi nini, mimi ndo hapana.
Mimi ndo nimefeli.
Lazima naye kama paka aliyekuwa ndani ya chumba, kuna sehemu lazima ataenda kwenye ukuta na kufoka hivi. Sidhani kama anakubali.
Sawa sawa.
Alafu kwani ripoti Tanzania basi unaiandika tu pale msimu umeisha ndo unaanza sasa kuanzia juu. Yaani vitu vyote anavyo, na ripoti huwa inatokana na day to day matches. Katika kila mechi si unafanya assessment, kwa hiyo si unaona hivi vitu na kila siku labda uwanja wa mazoezi, kwenye kambi kuna vitu unavinotice baada ya mechi ukiwa umetulia, kabla ya siku ambayo inakuja ya kurecover kwa timu, unakuwa tuna note down vitu vyako. Kwa hiyo ikifika mwisho wa msimu vile vitu vyote unavicompile tu.
Kwa hivyo ripoti hata kama itakuwa ni chungu inabidi Simba waipokee.
Yeah, of course ni muhimu kwa sababu wao ndo wataanza kujua wanafanyia kazi wapi, matatizo yao yameanzia wapi. Pablo anaweza kama ameacha ripoti ambayo inaweza ikawa na vitu ambavyo Simba wanaweza wakavichukua na vingine wanaweza wakaviacha. Sio kila kitu watavichukua kwa sababu hawatakuwa na Pablo tena next season. Lakini kocha anayekuja atakuja kuanzia wapi? Lazima wawe na sehemu ya kuanzia. Kocha anayekuja naye lazima atataka kujua assessment ya last season iko wapi. Ndipo hapo itakapotumika sasa ya Pablo, naye ataangalia, ataona okay, from here naweza nikachukua kipi, naweza nikaacha kipi, na tunatakiwa tufanye nini. Lakini kwa utaratibu ambao mimi naujua kwa vilabu vyetu, sidhani kama klabu itasimama swala la usajili mpaka apate kocha mwingine. Wataanza hivi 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 sasa hivi lazima kuna michakato ya usajili inaanza. Kocha akija atakutana na vitendea kazi vingine, kama atabahatika kupendekeza kwake mmoja wawili wa baadaye, that's all in good. Lakini nadhani ni Mkai ndio alitoa ile hoja ya kwamba Mkai au somebody, ni Hans alitoa hoja ya kwamba Simba wanaweza wakafanya swala la kumleta kocha mpya wakati huu.
Okay.
Akafanya.
na timu zikawa zimemfanya.
Alafu unajua kwani kusajili mchezaji? Kusajili mchezaji sio lazima mpaka kocha awepo.
Yeah, of course.
Kama lakini timu yenu mmeitengeza katika muundo ambao ni sahihi.
Utakuja kulalamika tena hapa, kocha akakuta wachezaji
Ambao sasa sisi ndo hatuna kwenye vilabu vyetu.
No, timu nyingi
hajasajili yeye.
Ni kweli.
zinafanya hivyo, lakini hata duniani.
Tutakuja kuzungumza tena hivyo.
Yeah.
Bana, sawa sawa, tutarejea baada ya muda mfupi wetu, au sio?
Kabisa.